DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Israel imesema imeua wanamgambo zaidi ya 12,000 wa Hamas tangu ilipoingia vitani dhidi ya kundi hilo mnamo mwezi Oktoba katika ukanda wa Gaza. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amefanya mazungumzo na Rais Emmanuel Macron mjini Paris na kuonyesha msimamo wa pamoja kuhusu siasa za kikanda katika kuiunga mkono Ukraine. Na baraza la Seneti la Marekani litajadili na kupiga kura kuhusu mswada wa mabilioni ya dola kwa ajili ya kuzisaidia Ukraine na Israel. Habari kamili. Jerusalem. Msemaji wa serikali ya Israel Eylon Levy amearifu kwamba zaidi ya wanamgambo 12,000 wa kundi la Hamas wameuawa na idadi kubwa ya wengine wamejeruhiwa au kutekwa kufuatia vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza, na kwa sasa kundi hilo limebakia na wapiganaji nusu. Taarifa hiyo imetolewa wakati Israel ikiwa imewakomboa mateka wawili wenye asili ya Argentina waliokuwa wakishikiliwa na wanamgambo wa Hamas katika mji wa Rafah. Hata hivyo, mashambulizi ya Israel katika operesheni yake ya leo Jumatatu yamewaua takriban Wapalestina 70 katika mji huo wa kusini mwa Gaza, ambako Wapalestina kiasi milioni 1 waliopoteza makazi yao wamekimbilia hifadhi. Wakati huo huo, mahakama moja ya rufaa nchini Uholanzi imeiamuru serikali ya nchi hiyo kutoipelekea Israel ndege za kivita chapa F-35 kufuatia wasiwasi kwamba nchi hiyo inatumia ndege hizo kukiuka sheria ya kimataifa katika operesheni yake ukanda wa Gaza. Paris. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk, ambaye amekutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Paris, amesema kwamba nchi yake Poland na Ufaransa zina msimamo mmoja kuhusiana na hali ya siasa za kieneo na kwamba wanaiunga mkono Ukraine. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na mwenyeji wake, amesema wanataka kutuma ujumbe wa pamoja kwamba wako tayari kwa mshikamano katika hali zote ngumu na kuimarisha tena kile kinachoitwa jukwaa la ushirikiano wa kisiasa la pembe tatu la Weimar. Jukwaa hilo linalozihusisha Poland, Ujerumani na Ufaransa liliundwa mwaka 1991. Tusk pia amesema hakuna mbadala wa ushirikiano kati ya Ulaya, jumuiya ya NATO na Marekani katika kukabiliana na kitisho cha kiusalama. Kauli hiyo ameitoa wakati mashaka yanaongezeka barani Ulaya juu ya hali ya usalama mnamo siku za usoni, hasa kutokana na uwezekano wa Donald Trump kuchaguliwa tena kuwa rais wa Marekani. Washington. Baraza la Seneti la Marekani leo litajaribu kujadili mswada unaohusu mpango wa dola bilioni 95 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine pamoja na Israel. Kujadiliwa mswada huo leo ni juhudi za kutaka upitishwe wiki hii kufuatia miezi kadhaa ya kucheleweshwa kwake, japo hakuna uhakika wowote kwamba baraza la wawakilishi litaunga mkono mswada huo. Jana mswada huo ulipata nguvu baada ya baraza la Seneti kuunga mkono kwa kura 67 dhidi ya 27 na kuuvusha katika kiunzi muhimu cha mchakato huo. Kadhalika, kiongozi wa walio wengi bungeni Chuck Schumer mwishoni mwa juma alitoa mwelekeo unaoonyesha mswada huo unaweza kupitishwa siku ya Jumatano. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn. Islamabad. Vyama viwili vikuu nchini Pakistan vinavutana kuhusu nani atachukua nafasi ya waziri mkuu baada ya kutopatikana mshindi wa moja kwa moja katika uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita. Vyama vya Muslim League Nawaz cha waziri mkuu wa zamani Nawaz Sharif na Pakistan People's Party PPP kinachoongozwa na mwanawe waziri mkuu wa zamani aliyeuawa Benazir Bhutto, Bilawal Bhutto, vimelazimika kuungana kufuatia matokeo hayo ya uchaguzi. Mvutano wa vyama hivyo huenda ukazidisha wasiwasi kuhusu uthabiti wa nchi hiyo ambayo inakabiliwa na mgogoro wa kiuchumi pamoja na ongezeko la machafuko yanayosababishwa na makundi ya wanamgambo. Jana vyama hivyo vilisema vinaweka mbele maslahi ya taifa ili kuepusha ukosefu wa uthabiti wa kisiasa na kuelekea maendeleo. Kufanikiwa kwa muungano wa vyama hivyo kutapunguza nguvu ya wabunge wanaomuunga mkono waziri mkuu wa zamani aliyoko jela Imran Khan wanaoshikilia viti 93 kati ya 294 vilivyogombewa kwenye uchaguzi. Vatican City. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na rais wa Argentina Javier Milei Wamefanya mazungumzo kwa mara ya kwanza leo Jumatatu tangu alipoingia madarakani rais huyo, ambayo yamelenga kuondoa tofauti zao wakati Argentina ikikabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Milei, mwanauchumi mliberali, aliwahi kumkosoa vikali Papa Francis wakati wa kampeni ya uchaguzi mwaka jana, akimshutumu kiongozi huyo wa kiroho kwa kuingilia masuala ya kisiasa na kumuita mjinga anayeunga mkono ukomunisti. Katika mazungumzo yao leo Jumatatu, wote wawili wazawa wa mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires, walijadiliana miongoni mwa mengine uwezekano wa Papa ambaye hajarudi nchini mwake tangu alipochaguliwa mwaka 2013 kuitembelea Argentina. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Bonn.
DW